Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia mwenzangu, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa matukio na burudani, lakini habari pia zote zinazokatiza katika anga la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania tunakusogezea hapa. Ukimzungumzia Diamond ni superstar wa Tanzania kwa sasa, lakini ustaa wake umeenda mpaka kwenye familia. Hii ni royal family saizi, ni familia ambayo of course ni ya kitajiri, mbali na utajiri, lakini ni familia ya kistar. Sasa Mama Dangote ambaye ni mzazi wa Diamond Platnumz, kuna kipindi alimeke headline kwa kuonekana ni mjamzito, tumbo liko juu kabisa, ambayo ilizua maswali mengi sana kwa watu kwamba oh, tayari mama kapendeza, tayari mama kajazwa neema, ni mjamzito. Sasa mambo yalienda mengi zaidi, walizungumzia vitu vingi sana. Wengine walisema ni kiki, wengine wakasema hamna chochote, huyu mama anataka azungumziwe. Sasa ukweli kuhusu mimba tumekuletea hapa, tumekusogezea ukweli kuhusu ujauzito wa Mama Diamond Platnumz. Nini kinaendelea? Je, pana ujauzito kweli au tulipigwa? Na je, kama tulipigwa, kwa nini? Kulikuwa na sababu gani kwa mtu mzima kama yule kutuonyesha ujauzito? Na kama kweli ujauzito upo, je, ni miezi mingapi sasa? Basi yote hayo nakujuza hapa hapa mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami katika hii video, utajua mambo mengi zaidi kuhusu ujauzito wa Mama Diamond Platnumz. Jambo la msingi ambalo nakukumbusha kila mara kabla sijaanza kukupa taarifa yoyote ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo kwa kugusa maandishi yaliyopo upande wako wa kulia yameandikwa subscribe. Mara moja tu tip subscribe, then kuna kengele itakujia. Basi baada ya hapo utakuwa umeigusa hiyo kengele, na ukiigusa tu utakuwa umejiunga kwenye orodha ya wanafamilia ambao humu ndani tunaishi kifamilia, lakini pia tunajulishana mambo mbalimbali ambayo huwa yanatokea katika nchi yetu, lakini na sanaa yetu na tasnia yetu kwa ujumla. Anyway, Mama Dangote, tukimzungumzia Mama Diamond Platnumz, mama asiye na dogo huyu, mama superstar, mama wa mjini, naitwa ni Uptown Mother, mama mwenye sapoti kwa mwanae, mama anayemuelewa mtoto kupita kawaida. Imeweka headline mara baada ya kuonekana na ujauzito kwa vipindi vya hapo nyuma kidogo. Sasa wengi wanajiuliza, ujauzito wa mama vipi vipi, kunani? Mbona saizi empty au nini kinaendelea? Wengine walisema mimba iliharibika, ilitoka, lakini ukweli ni huu hapa kwamba Mama Dangote hana ujauzito wa aina yoyote. Mama Dangote hana mimba ya aina yoyote. Hii ni kutokana na fakti zifuatazo. Kwanza, baada tu ya kusema kwamba ni mtu mzima saizi ana watoto wakubwa, hatakiwi kujihusisha sijui na mambo ya kuzaa na nini, hakuonekana tena akiwa mjamzito. Lakini hivi karibuni imeenea picha fulani kubwa ambayo inamuonyesha Mama Dangote amelala kwenye ngazi, na kibaya zaidi ni ups and down, kwamba ngazi zinaenda hivi naye kalala hivyo hivyo. Na ulalaji bora hata angelalia mgongo au ubavu, kalalia tumbo, kitu ambacho kwa lugha nyepesi tu ama kwa akili ya haraka haraka, mama mjamzito hawezi akafanya kitendo cha namna hicho. Mama mjamzito, ndugu mpenzi mtazamaji, wana namna ambavyo anaweza akawa amelala. Hawezi akalala tumbo lake kalalia ngazi, tena ngazi ambazo unajua ni lazima zitakuwa zimekuminya. Nazungumzia ngazi, sio ngazi ya kupanda juu ama ngazi tunayoijua wanaotumia mafundi. Hii ni ngazi za nyumba, yani ngazi unapoingia ndani kuna zile ngazi ambazo unapita. Sasa ameonekana na picha fulani amelala kwenye hizi ngazi. Je, mjamzito anaweza kalala ndugu yangu? Kwa hiki pia ni evidence moja hapo inayotudhihirishia kwamba Mama Dangote hana ujauzito. Lakini kuna video pia ambayo imesambaa sasa. Uwi, hii ndio imekuja kuonyesha wazi kabisa kwamba hakuna chochote kinachoendelea, ni drama tu zilizokuwa zikiendelea. Kuna video inamuonyesha akiwa anapanda ndege anasafiri, mama kapiga zake, mnaita kijola watoto wa mjini. Hamna chochote tumboni, hakuna chochote kinachoonekana. Tofauti na kipindi kile tumbo lilikuwa linaonekana liko juu.
Hicho kivazi alichokivaa hakionyeshi chochote kuonekana. Pia hiyo ni evidence ambayo inaonyesha Mama Dangote hana ujauzito. Lakini video nyingine ambayo imemwonyesha Mama Dangote kwamba hana ujauzito ni video ambayo alikuwa anampokea Tiffah pamoja na mdogo wake Dylan. Sasa ile pia ilionyesha kwamba hana ujauzito wowote kwa sababu alionekana akiongea na wajukuu zake, lakini bado alionyesha tumbo akiwa amepiga suruali fulani hivi na t-shirt ambayo inaonyesha hakuna ujauzito wowote. Kwa ilikuwa ni drama ambayo ilitengenezwa, ilikuwa ni kutafuta kiki. Sasa jambo la msingi la kujiuliza ambalo tunatakiwa tulijadili hapa, Mama Dangote anatafuta kiki ya nini? Kuna ishu gani ambayo anaifanya Mama Dangote ambayo inamfanya afanye mpaka kiki hizo za kuonyesha ana ujauzito ili azungumziwe? Kuna drama gani ambazo huwa anazifanya, labda ana biashara au ana jambo lolote? Kwa mfano, of course kwa mwanae kufanya kiki ni true kwa sababu yeye ni mwanamuziki, anatakiwa kila muda azungumziwe. Lakini wengine wanasema mama huwa anapenda kufanya kiki ikiwa ni njia mojawapo ya kumsupport mtoto, kwamba anafanya kiki ili amsapoti mwanae aende, kwa sababu kama yeye kafanya kiki, ina maana moja kwa moja Mama Dangote huwa anazungumziwa zaidi, kwa sababu mara baada ya kiki tunatarajia wewe uzungumziwe zaidi. Sasa kama utazungumziwa zaidi, ina maana hii moja kwa moja itakufanya uende katika kurasa zako na kuposti chochote ambacho unahisi wewe watu watakitizama. Na kweli, kwa sababu hata akiposti kitu chochote huwa kinaenda. Sasa watu wanasema ni kiki ambayo huwa anaifanya ili kumsaidia, kumboost, kwamba huku mtoto kukididimia anafanya promo mpaka za ngoma za mwanae. Kwa mfano juzi tu hapa Harmonize, I mean Diamond Platnumz kachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao tunautarajia kuja hivi karibuni. Ni wimbo ambao of course una mahadhi fulani hivi, anatamka maneno yanayosikika zaidi ni loyal, kwamba I'll be loyal to you, yani kwamba kwa lugha nyepesi nyimbo inaweza ikaitwa Loyal. Sasa katika hiyo nyimbo ni naye Mama Dangote ameonekana akiicheza na ameposti video ya mwanae pia ikimuonyesha akiiplomo hiyo nyimbo in direct way. So faida mojawapo ya kiki ambazo anazifanya Mama Dangote ni hiyo ya ujauzito, kwamba na ujauzito wamfuatilie zaidi, kwa sababu watu hawakauki katika peji yake wajue ni lini anajifungua, mtoto ataitwaje. Kwa ni lazima ukae naye jirani, na kipindi ambacho wewe unazidi kukaa naye jirani, naye ndo kipindi ambacho anafanya promo. Ukiangalia kwenye ukurasa wake promo za biashara yake ya nguo, duka la analoliongoza yeye pamoja na mwanaye huyo Esma Platnumz, lakini bado promo za biashara za Diamond Platnumz. Je, kuna faida yoyote ya kiki za namna hii? Tuachie comment hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiacha. Lakini je, kama mama mjamzito anatakiwa kutufanyia drama za namna hii mpaka ujauzito? Je, mahusiano kuyaweka wazi kwa umri wake ni sahihi? Na mama je, anaishi kwenye ndoa au ndo vile vile kama mtoto? Acha comment yako hapo chini, ni muhimu sana, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe hapo chini. Kumbuka hapa ndipo vitu bora huwa vinakujia. Updates zote zinazotokea town lazima uwe mjanja wa kwanza kuzipata. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia utakuwa umetisha kinoma noma.